Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
This is a Thursday, a day for prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
ameipanga siku hii
has set this particular day and it truly reinforced it in its founder.
na akaiimarisha ndani ya mwanzilishi wake. Ndio sababu inafanya kazi mpaka kesho.
That is why it's still working even to the future.
Siku ya maombi imeokoa watu wengi sana.
A day for prayers. It has really saved so many people indeed.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tumsikilize mtumishi wa Mungu.
So this is a Thursday. We listen to the servant of God.
Yeye hupewa maneno ya kufaa sana.
He's given the words to benefit us all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumsikilize, tumpokee, tuchukue yale ambayo anatufundisha, na anapofundisha Roho Mtakatifu hutembea kwa kila mtu na kumuonyesha haki yake, kumuonyesha njia zake.
We listen to him and receive him and take what he's teaching us. And whenever he's teaching, the Holy Spirit normally moves to everybody and showing him his ways, showing all your crooked ways.
Neno la Mungu haliji kwa kuhukumu watu, linakuhakikisha.
The word of God doesn't come to condemn people. It approves you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linakuhakikisha zile njia zako.
It approves your ways.
Wewe mwenyewe uangalie vile inavyoenda.
You look upon yourself. How I'm moving.
Je, Mungu ndivyo anavyotaka?
Is it equal to the godly ways?
Vile inavyoenda ni haki ya Mungu?
How I'm walking around. Is it the right of God?
Unapambanua wewe mwenyewe, maana inakuhakikisha mwenendo wako na wa Mungu vile ulivyo.
You discern yourself because it approves you, your conduct, and how the godly ways are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haliji kwako kukuhukumu, linakuhakikisha.
It doesn't come unto you to condemn you. It only approves you.
Sasa waamue mwenyewe.
So decide yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
So this is a Thursday, a day for prayers.
Tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuongoze juu ya maombi ya jioni ya leo mpaka atakaposema twende kuomba kwa hili, na tunaenda kwa hilo hilo.
We give the servant of God a chance early to speak to us and guide us upon the prayers of this evening. It's until he says, let's go and pray upon this matter. We all go and target the same.
Una neno lako umesahau, ulikuwa unataka kuandika barua na ukasahau, liingize hapo magotini.
And if you had your own, you wanted to write a prayer request maybe, and you forgot, include in prayers.
Na Mungu wa mwanzilishi, kwa kuwa umepiga magoti na bidii yako ni kuombea watu wengine, hata hilo lako nalo litasikizwa hivyo hivyo.
And God of the founder, for you've knelt down with the diligence to pray for other people, yours too will be heard by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi atakao kujalia nayo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us all that God of the founder mother will enable you with.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa,
It's a good evening our God has granted us with.
hali ya anga ikiwa nzuri,
Weather condition being very nice.
Mungu akiwa ametujibu
God having answered us
kama tulivyomwamini.
as we believed in him.
Ni jua lakini tunakiri mvua itanyesha.
It was sunny, but we confessed the rain will come.
Vumbi linapiga lakini tunaona mvua itanyesha.
It was so dusty, but we saw the rain will come one time.
Ni upepo unavuma lakini tunaamini Bwana atatupa mvua.
The wind was blowing, but we believe the Lord will give us rain.
Mioyoni tukaamini tumepata.
In our hearts, we believed. We've got it right now.
Na hivyo ndivyo wokovu wako ulivyo hivi.
And that is how your salvation is.
Huwezi kufikia mema ambayo hujayaamini kwamba utayafikia.
You can't attain the good things you've not believed you'll attain.
Huwezi kufikia wokovu ambao hujakiri kwamba utaufikia.
You can't attain the salvation you've not confessed you'll.
Huwezi kufikia amani ambayo hujakiri kwamba utaifikia.
You can't attain the peace you've not confessed that you'll attain.
Kwa sababu kuokoka si bahati, wala mema hayaji kwako kwa bahati.
Because salvation is not by chance. Neither do good things come unto you by chance.
Yategemea wewe unaona kupata mema, wewe unaona kuokoka, wewe unaona utapata.
It depends whether you see good things. Do you see salvation to you? Do you see you'll receive
Imani yako, kukiri kwako.
your own faith, your confession?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukisema neno imani, waweza kusema ninayo tayari,
That is why when we speak of faith, you can say, I already have faith with me.
maana uko kanisani,
Because you dwell in church,
waja kanisani kila siku.
you come to church every day.
Kule kuja na kupiga makofi na kuimba sio kuamini.
Coming in and clapping and singing doesn't mean.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapo ndani ya moyo wako hapo waona nini?
But in your own heart, what do you say?
Unakiri nini?
What do you confess then?
Kwamba Yesu Kristo Bwana wetu, shida hii na mema yale atanifikia kuyapata.
That Jesus Christ, our Lord, this problem and these good things, He'll reach me to attain them.
Hapo ndani ya moyo wako hapo.
Right in your heart. Hallelujah.
Ndio anasema ukimkiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana, tena moyoni uamini, moyoni dhiki iko, lakini moyoni mabaya yako, lakini moyoni mwako,
That is why it says, when you confess with your mouth is the Lord, again in your heart you believe. There's tribulation, but in your heart. Evil things are there, but in your heart.
moyoni mwako unaona nini?
In your own heart. What do you see? And what do you confess?
Unakiri nini? Watazamia nini?
What do you anticipate for?
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ndio wokovu wako.
That is your salvation.
Mema hayaji kwa bahati tu, kwa sababu unakaa katikati ya watu wameokoka.
Good things don't come by chance. Because you stay amongst people who are saved.
Haleluya! Ndio Paulo akasema ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
Hallelujah. That's why Paul said, when you confess Jesus the Lord
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
and believe in your heart that God raised him from death, you shall be saved.
utaokoka. Kuokoka hutaokoka mpaka kwanza ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, tena hapo moyoni mwako hapo uamini,
You won't be saved. It's until you confess first with your own mouth that Jesus is the Lord. Again, in your heart to believe.
uwe na hakika.
Be certain.
Haleluya!
Hallelujah.
Si mdomoni tu kukiri Yesu ni Bwana, moyoni
Not only with the lips confessing Jesus, but in your heart.
uamini nimesamehewa dhambi,
Believe I was forgiven my sins.
uamini mabaya haya yataniondokea, uamini dhambi hii nimeungama imeondoka.
Believe these evil things will go away from me. Believe I've confessed this sin, it has gone away.
Haijalishi shida haijaenda, haijalishi tabu bado iko pale, unaamini nimesamehewa.
It doesn't matter the problem is still stuck on your earth. It doesn't mean the problems are still around you. You believe I'm forgiven.
Ile hakika ya moyo wako, kule kuona moyoni mwako, unaamini Yesu amechukua.
The certainty in your heart, seeing in your heart, you believe Jesus has taken away.
Shida iko pale, hujafikia mema, lakini una amani, unaamini kwamba Bwana Yesu
What the problems around you, you've not attained good things with you, but you have peace. You believe that the Lord Jesus, he won't leave me right here.
hata niacha hapa, alikuja anitoe hapa kwenye manyonge haya, kwenye madhaifu haya.
He came to take me out of this spot where frailness are, where these weaknesses are.
Kinasema chuo vitakuwa vyako, ni kesho, ni kesho kutwa.
The Bible says, they shall be yours. Be tomorrow, a day after tomorrow.
Yaonekana kitu kidogo tukisema neno imani, lakini anasema kama tulivyosoma jana, waraka wa Yohana wa kwanza 5,
It sounds petty when you talk about faith, but he says, as we read yesterday, 1 John 5,
anasema kushinda kwa ulimwengu
he said the victory that overcometh the world is this one here, your faith.
ni huku, hiyo imani yenu, na huku ndio kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yako wewe unayesema umemwamini Bwana Yesu.
And this is a victory against the world. Your own faith who says you believe in the Lord Jesus.
Huwezi kushinda ulimwengu huu hata ufikie mema, hata upate haki za Mungu, ni hiyo imani yako.
You can't overcome this world and attain good things and get the rights of God. It is your own faith.
Na imani ni nini?
And what is faith?
Kuwa na hakika kwamba Yesu alikuja chini ya jua
It's being certain that Jesus came under the sun
akaifuta hati hatia ya dhambi,
and blotted the handwriting of ordinances,
dhambi nilizozifanya kabla sijamkiria kuwa Bwana, alizifuta na kugongomea msalabani, na kwa kupigwa kwake nilipona.
the sin I committed before I knew him to be the Lord. He remitted and nailed on the cross. And through his stripes, I was healed.
Ponyaji haujaja, kukiri kwako, imani yako moyoni, utaona kesho vimekuja.
The healing is not there. Your confession, your own faith in your heart. You'll see tomorrow everything coming your way.
Maana anasema, tusomee pale kwa jana waraka wa Yohana wa kwanza, anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Because he says, read for us, first epistle of John. He says, and this is a victory against the world.
na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
And this is a victory that overcometh the world.
hiyo imani yenu, imani yako.
Your faith. Faith in you.
Ndio mimi nakushuhudia dhiki nyingi, fedheha nyingi ziko ndani mwangu wakati huo.
That's why I testify to you. So many miseries, a lot of dismay were in me that time in the past.
Nimezongwa na laana za kila aina, nimeinuka mwana wa uchungu na wazazi, sioni amani katikati ya wenye amani hapa,
I was totally distressed by curses. I grew up bitter to my parents. I never saw peace among those who had peace.
lakini moyoni nikajaliwa kuamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi hakunitia mabaya haya,
But in my heart, I was enabled to believe that God or the founder didn't call me for these evil things.
aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me that I have life and have it abundantly.
Hata hatia ya dhambi ataifuta, na aliifuta.
The written material, he'll wipe away and he blotted away.
Nikakiri hivyo, kakiri hivyo, mwaka ukaisha na mwaka ukaisha.
I confessed that way and confessed that way. The year ended, another year ended.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mambo mengine yanaitwa long term,
There are some things take long time.
yanataka kukiri kwa kuendelea,
They ought to need continual confession.
kuamini Kwa kuendelea,
Continual belief
kubisha bila kuchoka,
and knocking without tiring,
kugonga bila kuchoka.
knocking without wavering.
Mambo mengine yako namna hiyo,
Some things need that time.
maana huwa shetani amesimama akung'oe pale kwa shina la imani, akung'oe pale umekita mizizi, akung'oe,
Because normally the devil is stuck to root you out of the foundation of faith and root you out where you're rooted, to root you away.
ndio huleta
That's why he normally brings so many objections.
pingamizi nyingi sana. So ngao ni imani.
So the shield is faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo waraka wa Yohana wa kwanza 5
Read for us first epistle of John 5.
Kila mtu,
anza 3 tu.
Start from verse 3.
kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Anafundisha mambo mawili yeye, kwamba huku ndiko kumpenda Mungu, kuzishika amri zake.
He's teaching two things here. That this is what it means to love God, keeping his commandments.
Kumpenda Mungu ni kushika amri zake na kushinda dunia.
Loving God is keeping his commandments. And overcoming the world, he says,
Anasema ni hiyo imani yenu, uthabiti wa imani yenu, kusimama kwa imani yenu, kukiri kwa imani yenu.
is your faith. The firmness of your faith. Standing by your faith. Confessing by your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Shadraka, Meshaki na Abednego
As Shadrach, Meshach, and Abednego, how they stood by their faith.
walivyosimama kwa imani yao, hata moto umeongezwa mara 7.
The furnace was doubled 7 times.
Hata pale walipo wanasikia joto ndilo hilo, na wanaambiwa mtatupwa pale ndani
Where they were, they were feeling the heat. And they were told, you will be casted in the furnace if you don't worship my statue here.
msiposujudia sanamu yangu. Na mfalme amekasirika, msiposujudia sanamu yangu mtaingia pale ndani.
And the king was in a rage. If you don't bow upon my statue, you'll get in.
Nimesikia ninyi hata tarumbeta ikipigwa hamsujudii sanamu yangu.
I've heard you. However the trumpet is blown, you don't bow by my statue.
Kwa nini? Wewe Shadraka nikujuaye,
Shadrach, I know you very well.
na wana vyeo
And they had the ranks with them
katika utawala wa mfalme Babeli.
in the kingship.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakaamini Mungu.
But they believed in God.
Mungu alisema chini ya jua
God said, under the sun,
usiabudu kitu chochote kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, wala kusujudia.
you should not worship anything, anything which is man-made, or even worship it.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo limewafanya washike amri ya Bwana Mungu.
Love has made you, made them to keep the commandments of the Lord Jesus.
Bwana Mungu anasema chini ya jua kitu chochote, sanamu yoyote iliyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, msifanye Mungu wala msiabudu kwa njia yoyote ile, msiwekee tumaini, msiwekee tumaini.
The Lord God says, under the sun, anything whatsoever, anything of statue made by man, don't make it your God, and don't even worship it in any kind of way. Don't trust in it. Don't trust in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wanapenda Mungu, wameshika hiyo amri.
Because they loved God, they kept the command.
Sasa ili washinde imani yao, kuamini la Mungu ni hakika,
Now for them to overcome their faith, believing in the word of God certainly, they were casted in the furnace.
wakatupa huu watu. Mtu wa nne akaja,
The fourth person came, the Lord Jesus.
ni Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia leo wengi
That is why the present world, many are full of fear.
wamejaa woga, si kwamba Yesu hawezi fanya.
And doesn't mean Jesus can't work something.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele tena na milele.
Jesus Christ the same yesterday and today and forever and forever and forever, forever and evermore.
Hajabadilika, hatabadilika.
He has no change. He will never change.
Uwezo wake hauchakai,
His power will never wear out.
uwezo wake wa kuokoa hauchakai, uwezo wake wa kusamehe dhambi hauchakai.
His power to save will never wear out. His power to forgive sin will never faint.
Haleluya, hauchakai kama vile jua halichakai tangu liumbwe, tangu kuumbwa ulimwengu jua liko na nguvu zake za kuchoma hazichakai.
Hallelujah. It will never faint. As the sun is in nature, from the foundation of the world, the sun is, and its heat is ever there.
Haleluya, milele na milele na milele na milele.
Hallelujah. Forever and evermore.
Hivyo hivyo uwezo wa Bwana Yesu
The same, the power of Jesus will never faint forever and ever.
hauchakai milele na milele. Lakini anasema kushinda kushindako ulimwengu ni huku, hiyo imani yenu.
But he says again, the victory that overcometh the world is this one here. The faith you have.
Ukiona dhiki imekuja na ina resist, waomba yafanana kama haitatoka, huwa ni shetani anataka uache kukiri,
When you see tribulation coming and it's so intensive, you pray, it seems like it will never leave you. Normally the devil wants you to forsake confessing,
utoe kwa msingi wa imani,
that you get out of the foundation of faith.
lakini ukajaliwa kama Shadraka na Abednego, Meshaki na Abednego,
But should you be enabled, like Shadrach, Meshach, and Abednego, Shadrach, Meshach, and Abednego,
huwa hivyo ni moto umeongezwa mara 7.
normally the furnace has been doubled 7 times, that you fear
Lengo uogope, lengo uondoke pale uliposimama, lakini ukajaliwa kuamini, usimame kwa miguu miwili kwamba Yesu ni Bwana, ataniokoa.
that you leave your standing spot. But should you be enabled to believe and stand with your feet that Jesus is the Lord, he shall save me.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona wokovu wake kesho,
You will see salvation tomorrow.
wokovu wake utauona.
You will see his salvation.
Ukisoma Warumi anasema, Warumi 10 9-10, tusomee hapo.
When you read Romans, it says, Romans 10, 9, 10.
Huna mtoto, ukitembea unakiri asante Bwana kwa uzazi, asante Bwana kwa uzazi.
You don't have a child. When you walk around, say, thank you, God, for thank you, God, for the parenthood.
Usiangalie miaka yako, asante Bwana kwa uzazi, asante Bwana kwa uzazi.
Don't look at your age. Thank you, Lord, for the parenthood. Thank you, Lord, for the parenthood.
Maana wewe ulisema utaweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto, tena si kuwa na watoto tu, tena mwenye furaha.
Because you say, you will keep in a home a woman who is barren to be a mother of children, and not only children, again with joy in her.
Anasema hivyo katika Mithali.
He says so in Proverbs.
Bwana huweka nyumbani mwanamke aliyetasa
The Lord keeps in a home a barren woman
awe na watoto
to have children
tena na furaha nyingi.
and with plenty of joy.
Usiangalie umekaa miaka ngapi, usiangalie umeombewa miaka maombi mangapi.
Don't look at the time you've stayed for long. Don't look at the time, how many times you've been prayed for.
Sasa usimame kukiri,
Now stand confessing,
kuamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu,
believing in him who promised to be faithful.
kama Sara alivyoamini.
Like Sarah believed.
Hakuangalia uzee wake.
She didn't look at her stricken age.
Tusomee hapo
Read for us.
Warumi 10 9 mpaka 10.
Romans 10, 9 to 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Basi
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
mtu wa imani anaamini kama unaomba dua na uone kuna kukemewa, na yeye alisema mtu wa kwenu amekuwa anaomba dua hajapata.
One of faith believes as you pray, and you see being rebuked. And he says, one of you praying and doesn't receive,
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
if one of you has got to evil,
na amuombe Mungu awapaye wote kwa ukarimu,
let him pray to God, who gives unto all liberally, and he doesn't upbraid.
na akemee yeye, bali aombe kwa imani pasipo shaka,
But let him pray by faith without wavering, and it shall be given.
naye atapewa. Aombe kwa imani pasipo shaka, aungame dhambi zake kwa imani pasipo shaka.
Let him pray by faith without wavering. Let him confess his sin by faith without wavering.
Mtu wa imani anaamini ya kwamba ukiona unaomba mema na kuna kukemewa, kuna kuchelewa,
One of faith believes that when you see you pray for good things, and there's lateness and being rebuked, he'll settle down.
anatulia. Inaweza kuwa kuna dhambi mahali nimemtenda Mungu.
There must be sin somewhere committed against God.
Dhambi si uzinifu tu, wala si ulevi tu.
Sin is not only adultery and not only drunkenness.
Uchungu ni dhambi, manunguniko ni dhambi, malaumu ni dhambi, kudharau mwingine ni dhambi, masengenyo ni dhambi.
Bitterness is sin. Murmuring is sin. Blaming is sin. Despising one is sin. Discord is sin.
Dhambi si zinaa tu peke yake au ulevi.
Sin is not only adultery or drunkenness.
Hayo mambo mawili ndio wanayoona mazito.
They see these two to be sin only.
Uchungu ni dhambi, manunguniko ni dhambi, yanakutenganisha na Mungu.
Bitterness is sin. Murmuring is sin. They'll separate you from God.
Maana chuo kinasema msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
Because the Bible says, don't murmur against each other, lest you're condemned.
Hukumu iko kwa mtu wa manunguniko.
The judgment is there to one who murmurs.
Wajivunia ulewi,
You are proud you don't go to liquor.
hujaingia mkahawani, hata wajivunia tangu uzaliwe, hujui mwanamume,
You've never got to the restaurants. You are proud from the time you are born. You don't know a man or a woman.
hujui mvulana, lakini umejaa uchungu ndi, umejaa manunguniko ndi.
You don't know a boy or a girl. But you're full of bitterness deep. You are full of deep murmuring.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni dhambi.
That is sin again.
Utaona hukumu inakujia.
You will see condemnation coming to you.
Aaminie Mungu anajitenga na maneno haya.
One believing in God will separate himself from these issues.
Akiona ndugu anamnyemelea, lakini anayomletea ni maneno ya manunguniko na ya malaumu, anamwambia hapana ndugu,
When he sees a brother coming to him, but what is bringing to him is murmuring and of blaming, he'll tell him, sorry, brother.
Mungu anasema tusinungunikiane.
God says we should not murmur against each other.
Kama ndugu amekosea, mwambie wazi, ndugu, haya amenitendea mimi hayanijengi.
If one is wronging you, tell him openly. Brother, what you've done unto me doesn't edify me.
Mtu aaminie Mungu hashiriki manunguniko, hashiriki malaumu, maana anajua atanitenganisha na Mungu.
One who believes in God, that is, doesn't partake in murmuring. He doesn't partake in blaming. Because he knows this will separate me from God.
Yule nimwaminie
One I believe in,
hashiriki maneno ya chuki.
he doesn't partake in hatred around him.
Mtu anakuongoza uchukie jirani yako, umuone ni mubaya, na wewe unamsikiza.
One is guiding you to hate your neighbor and seem to be evil. And you just listen to him and respond, yes.
Hey. Haleluya!
Hallelujah.
Maana huamini,
Because you don't believe.
huamini Mungu.
You don't believe in God.
Ndio anasema kimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
That is why he says, when you confess Jesus to be the Lord and believe that God raised him from death,
moyoni mwako haki utapata na kuokoka utaokoka.
in your heart, you'll get the right, and thou shalt be saved too.
Kwa kinywa chako ukiri hivyo kwamba Kristo ni Bwana, na moyoni hapa uamini, si kukiri tu, maana inasema ni ukiri.
With your mouth confess that way, that Christ is the Lord, and in your heart again believe. Not only confessing, because the Bible says maybe you confess. No, no, in your heart believe that way.
Moyoni napo uamini. Hapa moyoni uwe na hakika hiyo.
In your heart be certain that way.
Haijalishi shida imeondoka, haijalishi imesimama, ujaliwe kuamini kuwa na utaokoka.
It doesn't matter the problem is still with you. It doesn't matter the problem is still stuck in you. Being able to believe, you shall be saved.
Ni kesho, ni kesho kutwa, mema utayafikia,
Be it tomorrow, be it a day after tomorrow, you will attain good things.
shamba utapata, makao utapata.
You will get a piece of land. You will get a dwelling place.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kesho yako, kesho yako mwanadamu yategemea leo unaamini nini, unakiri nini.
That is why your future depends on what you confess and believe in today.
Kesho yako inaamini leo unaamini nini na unakiri nini.
Your tomorrow depends on what you believe in today and what you confess today, verily today.
Leo hivi unaamini nini, unakiri nini leo?
What do you confess today?
Unapotembea, unapofanya biashara zako, unakiri nini kwa kinywa chako na unaamini nini?
Whenever you're walking around, whenever you're conducting your businesses, what do you confess with your mouth? And what do you believe in?
Haleluya!
Hallelujah.
Kukiri kwako na imani yako moyoni kwamba Yesu ni Bwana, ataniokoa, atanipa kazi, fedheha hizi zitaniondokea, wanangu hawa Mungu atawaokoa hata kama wana kombokombo, maana Bwana alisema ataokoa mtu na nyumba yake.
Your confession and your own faith in your heart that Jesus the Lord, He shall save me, He shall give me a job. This dismay will go away from me. My children, God will save them, even if they are crooked somewhere. Because the Lord said, He shall save one with his house.
Yeye aliyeniokoa mimi na fedheha hizi na mabaya haya, hata wanangu Bwana atawaokoa.
Him who saved me from dismay and from this evil, the Lord will also save my children.
Utaona kesho wokovu unakuja.
Tomorrow salvation will come to you.
Kukiri kwako na imani yako,
Your confession and your own faith.
na huko ndiko kushinda ulimwengu.
And that is a victory against the world.
Hiyo imani yenu
Your faith.
haviji kwa bahati.
They don't come by chance.
Hata ukiona leo mtu maishani mwake kuna mwangaza, aliamini jana na juzi na mwaka uliopita,
When you see today one, there's light in his life. He believed yesterday, the other year, and the past years.
sasa ameyafikia. Sasa aliamini atapata makao, aliamini fedheha zitamuondokea.
Now he has attained them today. He believed he'll get a place to dwell. He believed the dismay will go away from him.
Wakati yuko kwa fedheha, wakati yuko kwa mabaya, aliamini mema, ndio sasa amepata.
At a time he was in dismay. At a time he was in evil. He believed in good things. Now he has received them.
Maanake nasema mkishaomba
Because the Bible says, once you pray,
amini umepata, navyo
believe you receive, and they shall be yours.
vita
They shall be yours.
kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, yako ya miaka utayafikia,
Tomorrow, a day after tomorrow, next year, there are those that will take years for you to attain them.
yako ya leo na yako ya kesho na yako ya mwaka ujao na mwaka ule mwingine, utaona umeyafikia.
They are there that will come today, and there are there that will come tomorrow, and some will come next year and a year after. You will see yourself attaining them.
Hata useme ni mimi kweli,
Till you shock again yourself. It is truly me.
maana uliamini kupata, ulimwamini yeye aliahidi.
Because you believed in receiving. You believed in him who promised.
Alisema, ukisoma hapa anasema katika Kumbukumbu la Torati,
He said, when you read from Deuteronomy, it says, you'll buy pieces of land
mtanunua mashamba na mtaita mashahidi
and you'll call witnesses
wajaze sahihi kwamba ni mashahidi.
to sign down. It's written here.
Kimeandikwa hapa kwamba mtanunua mashamba na mtaita mashahidi waweke sahihi.
It's written right in the Bible. You will buy farms and call witnesses to come and prove it.
Limeandikwa hapa kwa Kumbukumbu la Torati.
It's written in Deuteronomy.
Wewe huna ya ukoo, amini siku moja utakuja pata la kununua.
You don't have your generation land. Believe one day you'll come and have your own land.
Wasema mimi sijui nitaenda wapi, maana baba zangu hawako wana mashamba.
You say, I don't know where will I go. Because my fathers didn't have the farms with them.
Utakuja nunua.
You'll come and buy your own one time.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo limeandikwa hapa kwa Kumbukumbu la Torati.
It's written right in the Bible.
Mtajaza hati na agreement na kuwe na mashahidi.
You'll sign the title deeds and the agreement and call witnesses.
Imeandikwa hapa, nitakusomea siku moja tu.
It's written. I'll read for you one day.
Mimi husoma nikaona hapa.
I normally read.
Wasema kwetu hakuna makao.
You say in our place, there's no place to dwell.
Mungu anasema popote mtakapokanyaga patakuwa kwenu.
God says, wherever you step with your marks shall be yours.
Niliona mchungaji siku moja,
I saw the shepherd of the Lord one day.
mzee mmoja amenitukana hapa pale pale.
One man had insulted around here.
Kuna nyumba pale nyuma ya ghorofa pale.
There's a house neighboring.
Amenifuata na marungu, na jioni moja saa moja moja ya usiku.
He followed me with clubs. One evening at around 7.
Anasema maana kumekuja watu wa serikali wanataka kuonyeshwa mpaka wa kanisa.
He says, because the government officials came to be shown the boundary of the church,
Haya, nikawa ni mimi nimewaonyesha huku kote, nimekanyaga huku mpaka huku.
I'd show them all this area behind here.
Sasa ikabidi tukanyage na nje ya kwake, maana kulikuwa kumewekwa fence ya mabati.
Now, we were to pass by his home because there was a fence there.
Jioni akaja akaambiwa Rimba amekanyaga plot yako.
In the evening he came, he was told, Rimba stepped on your land.
Nimeikanyaga sijaichukua mimi.
I had not taken the land.
Tulikuwa twapita tu na watu wa serikali walikuwa wanataka waonyeshwe mpaka wa kanisa, si hiyo plot yako.
We were just passing by with the government officials. They wanted to be shown the boundary of the church, not your land.
Pambavu. Wewe ni jinga.
You know, you're stupid here.
Wewe Tena amekuja kwa nyumba kangu wako.
What is it? And he came next to my house.
Humo ndani ya nyumba yangu mmejaa majembe, mmejaa mapanga.
In my house, I had so many hoes. I had so many swords with me.
Yeye ana rungu tu na watoto wake wawili.
He just had the club with his two boys.
Si nikawaza hii trespass kubwa.
So I thought, right here,
Ufuate mtu kwa nyumba yako mtukanie hapo ndani.
you follow one and abuse him in his house.
Na mimi humo ndani nimejaa majembe na mapanga.
And I'm full of hoes here. And the pangas.
Hata nifunge mlango tu.
It's just closing the door.
Lakini kiangalia na mheshimu, umri wake ni kama babangu.
But when I look at him, his age, I told him, sorry, man.
Kamwambia pole mzee. Ni watu wa serikali walikuwa wanataka kuonyeshwa mpaka wa kanisa.
The government officials want to be shown the church boundary.
Hapana, wewe jinga sana.
No, no, you're very stupid here.
Oh, haya pole.
No, sorry.
Nikawaza huyu mtoto wangu alikuwa bado ni wadogo, lakini wanasikiza.
I really thought about him. My boys were still young, but they were listening.
Amen.
Amen.
Haya, akasema pole mzee.
Okay, I told him sorry.
Nikaja nikamwambia mchungaji hapa,
I came and told the man of God, Mchungaji here.
nimetukanwa jana mimi usiku na nani?
I was insulted yesterday at night by who?
Na jirani huyu hapa.
By one neighbor around here.
Hata ile jina lake lilikuwa ni jina lina dalili ya vita kweli.
In fact, the name already symbolized war.
Oh, huyu hapa yeye.
Okay, so this man has insulted you, yeah.
Hebu tuende unionyeshe mpaka wake.
Come at least to show me his boundary.
Nikaona yeye anakanyaga.
I saw him stepping and stepping.
Kamwambia, anasema, namwambia ni hivi kwenda hivi.
I tell him this direction, this direction.
Nikamsikia akisema kwa ndani, kanyaga hapo ni kwako.
I heard him saying inward, where you step is your place.
Kanyaga hapo ni kwako.
Where you step is your place.
Kama mchawi anaroga, kanyaga hapo ni kwako.
Like a sorcerer bewitching an alien.
Anaamini Mungu.
He believed in God.
Amen.
Amen.
Anakanyaga kubwa, anakiri.
He's stepping and confessing the same time.
Kanyaga hapo ni kwako.
Where you step is your place.
Na hakumaliza siku mbili tatu huyo mzee alikuja mbio kabisa.
And he didn't stay for 2-3 days. He came very fast and said, man of God, forgive me.
Akasema, mchungaji nisamee. Nisamee, nilifanya dhambi kuwatukana.
Forgive me, I committed sin, insulting you.
Sasa mbuzi ndio hii, ni fine kwanza.
So, this, the goat first, the penalty.
Akaleta, hajaambiwa alete mbuzi.
He was not told to bring a goat here.
Akaleta mbuzi yenyewe natembea ya makosa ya kutrespass, ya kutukana, ya kunitukana mimi.
He brought a goat just for insulting the church, insulting me here.
Akaileta hapa kanisani.
He brought the goat to church here.
Mchungaji akasema ifungeni huko.
The man of God said, you tie it down there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakumaliza miezi akasema mimi mkanipatia chochote naondoka.
He didn't say for months. He said, should you give me anything, I'll leave this land.
Chochote.
Anything given.
Haya basi sawa, aje tutafute chochote.
So it's okay. Let's find something for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe watetemeka wasema sijui mimi nitakufa.
You are trembling. You're saying, I don't know, I'll die.
Wanangu hao hawatapata makao.
My children won't get a place to stay.
Sijui nililogwa na nani.
I don't know who bewitched me.
Na kule kukiri kwako huko unakokiri, huo ndio wokovu wako kesho.
And your confession, how you do confess, that is your salvation tomorrow.
Usijue kule kukiri kwako kule, huo ndio wokovu wako.
If you don't know. Your confession, that is your salvation.
Unakiri kushindwa, kushinda kutakuja.
You confess in failures, they'll come upon you.
Kukiri kushinda, kushinda kutakuja.
When you confess victory, it will come upon your way.
Maana kinasema kwa kinywa chako ukikiri na kwa moyo ukiamini, ndio wokovu huo utakujia.
Because the Bible says, with your mouth when you confess, and your heart when you believe, that's where the salvation will come to you.
Utarajie wokovu ambao hujauamini.
Don't anticipate for the salvation you've not believed at first.
Tukapata makao huko.
We got a place here.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye aliamini.
Because he believed.
Aliamini Mungu.
He believed in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu pale birikani alipokutana na yule mtu amekaa miaka 38,
The Lord Jesus, at the pool where he found one having stayed for 8 and 30 years, he healed him.
akamponya. Watu wakasema, yuko wapi huyo aliyekuponya?
People said, where is he who healed him?
Leo ni Sabato, mbona Yeye akasema mimi sijui.
This a Sabbath day. He said, I don't know.
Nijualo
What I know is,
nimepona mimi.
I'm healed for now.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi aliyekuponya? Akasema mimi sijui.
Where is he who healed you? He said, I don't know.
Na kweli alikuwa hajui yuko wapi, kwa sababu watu walikuwa ni wengi na hajamshika sura Bwana Yesu.
And truly he didn't know where Jesus was, because people were many and did not take in his face appearance.
Alimwambia chukua godoro lako tembea,
He told him, take thy beddings and walk.
na hajamshika sura.
And he never pictured or mastered his face.
Lakini alipopona kama we na mimi, alikaa kanisani akipiga makofi.
But when he was healed, like you and I, he stayed in church clapping and clapping.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani.
There's power and wonderful power.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, Bwana Yesu akamtokezea.
The Bible says, the Lord Jesus appeared unto him.
Yuko kanisani anapiga makofi, anafurahia uponyaji,
He was in church clapping and very happy for the healing he received.
amekuwa shahidi kwamba Yesu ni Bwana.
He was a witness that Jesus is the Lord.
Yesu akaja akamwambia, rafiki, umekuwa mzima,
Jesus came and told him, friend, you are all right now.
usitende dhambi tena, usifanye dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo makubwa zaidi.
Don't commit sin anymore. Don't commit sin again, lest the most worst come upon you.
Ndio tuangalie sana katikati ya waongofu walioona ishara,
That's why we look very well. In the midst of seven people who saw the signs,
tena wakawa mashahidi wakubwa kwa Mungu wao baba misha na mama mwanzilishi.
and there were great witnesses in our God here.
Kuzuke maneno hata tuombe yasifanyike, wokovu usifanyike.
Things to spring, then we pray, nothing happens. Salvation not to be seen.
Angalia sana, tuangalie sana, maana kuna mtu kuona ishara
We look around very well. Because there's one seeing the sign,
lakini kurudia dhambi tena.
but now repeating to sin again.
Yesu akatahadharisha yule mtu
Jesus cautioned this man here
baada ya kuona ishara
after seeing the sign
na muujiza mkubwa huo wa miaka 38 amepooza, hawezi kitu,
and a very great miracle. For 38 and 30 years, paralyzed, not able.
ameokoka, anaimbia Mungu,
He was saved, singing to God.
ni kwaya, ni mwimbaji, ni mhubiri.
A choir member maybe, a song leader, be it a preacher.
Akamwambia, rafiki, umekuwa mzima,
He told him, friend, thou art well right now.
usitende dhambi tena, yasije yakakupata makubwa zaidi ya hayo.
Don't commit sin anymore, lest the most worst come upon you.
Ndio ukiona katikati ya watu waaminio walioona ishara na miujiza, lakini kuna chipuka maneno ambayo hata ni kama mataifa,
When you see among believers those who saw signs and miracles, but things spring up that, like the heathens do experience,
kama sijaribu, kumerudiwa dhambi hapa,
if it's not a temptation, one must have gone back to sin somewhere.
kumerudiwa dhambi hapa.
One must have gone back to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa kuna dhambi imerudiwa.
One must have gone back to sin.
Amen.
Amen.
Kuna dhambi hapa imerudiwa.
One must have gone back to sin here.
Zinaa, uchungu, manunguniko, malaumu, vita, umerudiwa dhambi.
Adultery, bitterness, and murmuring, blaming, battles. One must have gone back to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 5.
Read for us John 5.
Yohana 5.
John 5.
6
6.
Alafu 6 mpaka 8, alafu ruke
6, 8.
6 mpaka 9, alafu ruke uende 14.
6, 9, then we go to 14.
Waaminio Mungu wanajihadhari na hilo.
Those who believe in God are cautious from this issue.
Tusomee.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool, but while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on the same day was the Sabbath. Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come upon thee.
Baada ya ishara zote,
After all the signs,
baada ya kusamehewa dhambi, hata kuponywa msiba huo
after being forgiven the sins and being healed the misery head,
wa uwete na udhaifu wa miaka 38.
the crippleness and the weakness for 8 and 30 years, because Jesus is the ultimate.
Maana Yesu ni mwisho. Amejaa maneno mengi yasiyo ya kuamini.
He was full of prating, disbelief in him.
Akamwambia, chukua godoro lako tembea.
Jesus told him, Take thy bed and walk.
Baada ya hayo akamkuta Yesu, akakutwa ndani ya kanisa.
Afterward, he was found in the temple by Jesus.
Anaimba, anasifu, anashukuru amepona.
He was singing and praising and thanking for the healing.
Bwana akamwambia, Bwana Yesu, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
The Lord Jesus told him, You are all right now. Sin no more,
sije likakupata kubwa zaidi ya hilo.
lest a worse thing come upon thee.
Si huyo tu naye aliyeambiwa siku hizo.
Not only that person was told that time.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Hata leo anakuambia wewe na mimi.
Even today he's telling you and I.
Ananiambia, Rimba, umepona kweli.
He is telling me, remember you are healed truly.
Hata unashuhudia, usirudie dhambi tena.
In fact, you testify. Don't go back to sin anymore.
Uchungu si kwa wazazi tu, hata kwa jirani yako.
Bitterness, not only to the parents, even to your neighbor.
Sije ukapata na makubwa zaidi ya hayo ya asima tu.
Let the worst come upon the asthma.
Ananiambia hivyo hata mimi.
He is telling me that way. I too.
Washuhudia kweli, umepona magonjwa ya kaswende na kuoza huko na huko, usirudie dhambi tena.
You testify truly. You are healed from syphilis and the rotting in your body. Don't repeat sin anymore.
Sije makubwa yakaja zaidi ya hayo uliyopona.
Lest the worst come upon thee more than what you had.
Ndio ukiona Mkristo
When you see as a Christian,
ndani ya kanisa uliona muujiza, lakini leo kuje dhiki
in church you saw a miracle. But today a misery to come away.
na waomba kama ulivyoomba Mungu akasikia hata ukapona.
And you pray as you prayed and God heard you.
Angalia, je, ni umerudia dhambi?
Look very well. Does it mean you've gone back to sin?
Muliamini hili liko hili pia hili.
Believe in this matter too. It is.
Msiamini mema tu.
Don't only believe in good things.
Je, leo dhiki hii imekuja na ninaomba kuna kukemewa,
Today, this misery coming my way. And I pray I'm being upbraided.
na yeye alisema tukiomba kwake yeye hakemei.
And he said, when we pray unto him, he doesn't rebuke.
Leo mbona nikemewe?
Today, why should I be rebuked?
Ndio yule mama,
That's why that mother,
Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu nirehemu, alinyamaza.
Jesus, son of David, have mercy upon me. Jesus, have compassion to me. He was quiet.
Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ana machafu.
Yet it's because she had unclean stuff in her.
Yesu akamwambia, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa.
Jesus told her, Mama, it's not good to take the children's food and cast to dogs.
Lakini akakubali.
But she accepted, Lord.
Ziko njia nyingi chini ya jua za kuokoa huu mwili, hata uone umekuwa salama huu.
There are so many ways under the sun to save the body here, that to be safe.
Lakini kama dhiki ilikuja kwa sababu ya dhambi,
But if tribulation came because of sin, amend this issue here, because you still have a bad saving with you.
tengeneza hili neno, maana bado una akiba mbaya. Haleluya.
Hallelujah.
Waaminio Mungu wanaamini hili.
Those who believe in God will believe in this word too.
Kuna kupatwa na makubwa zaidi yaliyookolewa nayo ninaporudia dhambi.
There's encountering most worst whenever I go back to sin.
Na dhambi si zinaa tu na ulevi, uchungu.
And sin is not only adultery and drunkenness, bitterness.
Na tumeishi na mama mwanzishi hapa akituhubiria kila siku.
And we lived with the founder mother testimony to us.
Dhambi si zinaa tu wala ulevi, maana wengi umeokolewa na hayo.
Sin is not only adultery or drunkenness, because many are saved from that.
Manunguniko, malaumu, uchungu, dharau, kutohesabu wengine bora
Murmuring, blaming, bitterness, despise, not esteeming other people worthy,
yatazuia ufalme wa mbinguni.
will hinder you to the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 14.
Read for us 14.
Hapo hapo, lakini anza hiyo 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee. That is why
Tulionyana karibu wiki 3 zilizopita.
we warned each other around 3 past week.
Kwambia dhambi kubwa duniani hapa ambayo hata watu wanajivunia kwayo ni zinaa.
I told you the greatest sin in this world that people are so much proud of is adultery.
Zinaa imekuwa kitu cha kujivunia dunia hii.
Adultery now, something people are proud of in this world.
Na ukisoma Wakorintho 6:8 18 ni 18.
And when you read Corinthians 6:8,
Naona ni wa kwanza anasema
1 Corinthians 6:18,
dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake,
any sin a man committed is out of the body,
lakini afanyaye zinaa amefanya dhambi juu ya mwili wake.
but one committing adultery is committing sin upon his body, upon his own body.
Juu ya mwili wake. Chochote kinaweza kukujia.
Anything can come to you.
Pigo lolote linaweza kukujia.
Any plague can come upon you.
Leo dhambi hiyo ulimwenguni hapa imekuwa fahari.
Today, that is the pride of the world, they say.
Imekuwa kitu cha kujivunia.
That's something people are proud of.
Imewekwa hata kwa mtandao.
In fact, it's put in the internet.
Imekuwa urembo.
Now it is the beauty of the world.
Si mkubwa, si mwenye cheo, si wenye pesa, si masikini.
Not to the young, not to those who have the ranks with them, not those who are rich, not those who are lacking.
Imekuwa kitu cha kujivunia.
Something people are proud of in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba mke wa fulani rafiki yangu
That this wife is my lover and somebody's husband is mine.
na mume wa fulani ni wangu. Msichana anajivunia, vijana nao wanajivunia.
The girl is proud of that. The boys are proud of that too.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue hivyo huo mwili
Not knowing that. That way your body,
umempa shetani.
you've surrendered to the devil.
Huo mwili wako umempa shetani.
Your body, you've surrendered to the devil.
Huo mwili wako umempa shetani.
You've surrendered your body to the devil.
Huo mwili wako umeutoa kwa shetani.
You've surrendered your body to the devil.
Huo mwili wako umeutoa kwa ibilisi.
Your body, normally you've surrendered to Satan.
Chochote kile kinaweza kukujia sasa.
Anything can come to you.
Haijalishi, haijalishi una pesa ngapi, haijalishi una heshima gani.
It doesn't matter. It doesn't matter totally how much money you have. It doesn't matter which honor you have.
Ndio anasema ikimbieni zinaa, maana dhambi yoyote aitendaye mwanadamu iko nje ya mwili wake.
That's why it says flee from fornication, because any sin a man committed is out of the body.
Umetukana itakuzuia kwenda mbinguni, iko nje ya mwili wako.
When you insult it will hinder you to heaven.
Lakini afanyaye zinaa amefanya dhambi juu ya mwili.
But on committing adultery has committed sin upon the body.
Ndio Yesu alikuja,
That's why Jesus came.
aliweka neno, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, afichaye hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He set a word, confess your faults one to another and pray for one another. One covering will never prosper. But him who confesseth and forsaketh shall get the mercy.
Afichaye hatafanikiwa.
One covering will never prosper.
Hata huu mwili ukauokoa kwa njia yoyote ile, bado umudeni utengeneze maneno haya,
However you save your body through any means, still you are indebted to amend your issues, because it will hinder you to heaven.
maana atakuzuia kwenda mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Umeziba kiraka juu ya kiraka nguo iliyochakaa.
You've patched a worn out cloth.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka urudi chini ukae utengeneze.
It's until you come sit down and amend your issues.
Maana Mungu si dhalimu, hasahau kazi ya mtu.
Because God is not unjust to forget somebody's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaambiwa, rafiki, umekuwa mzima.
That's why he was told, friend, you are all right now.
Umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije yakaja makubwa zaidi ya hayo ulioko,
You are all right. Don't repeat sin anymore. Lest the most worst come upon thee more than what you had.
yasije yakaja makubwa zaidi ya hiyo miaka 38.
Lest the most worst come upon you than what you had in 8 and 30 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengine husikia kuchoka tunapohubiri dhambi na kuonya, wanasema kwani tahubiriwa dhambi mpaka lini?
That's why many normally feel tired when we preach about sin. For how long will they be preaching about sin?
Ikiwa Yesu aliingia hekaluni mahali watu wanasifu Mungu, waliona miujiza, waliona ishara, waliamini.
If Jesus got to the temple where people praise God, they saw miracles, they saw the signs, they believe.
Miaka 38 leo amekuwa mzima tena, akamfuata humo ndani ya hekalu.
8 and 30 years, you are all right now, okay? Again, he followed me in church.
Umekuwa mzima, usifanye dhambi tena.
You are all right now. Don't sin anymore.
Ndio baba missionary alipewa injili hii.
That's why the founder father was given this gospel.
Tuko wazima, tunahubiri dhambi uiache.
We are okay. We still preach about sin, forsaking it.
Mpaka kesho.
Even to the future.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana duniani hapa itakutenganisha na Mungu, tena roho yako haitakuwa salama unapoitwa peponi mbele za Mungu.
Because in this world, it will separate you from God. Again, your soul won't be safe whenever you're called before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamwaminio Mungu
Those who believe in God,
wanajitenga na dhambi.
they stay away from sin.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu,
So when you go to pray to God,
unapotembea unakiri nini?
whenever you walk, what do you confess?
Unapotembea unakiri nini?
Whenever you walk, what do you confess?
Kukiri kwako na imani yako, hayo ndio yatakujia kesho.
Your confession and your faith. That's what will come upon you tomorrow.
Kesho yako inategemea leo unaamini unakiri nini.
Your future depends on what you believe in today and what you confess today.
Kesho yako inategemea leo.
Your tomorrow depends on today.
Je, waona nitapata?
Do you say, I'll receive?
Leo kuna wahubiri wawili wamenipigia simu, wanasema tumeona miujiza, tumeona ndugu akinitembelea kwa nyumba yangu,
Today, two preachers have called me. They say, we've seen miracles. I've seen a brother visiting you in my house.
hivi anaenda kuanza kunijengea.
Right now, he's starting the construction for me.
Mwingine naye anasema nimetembelewa, nimeona miujiza, nimeahidiwa kujengewa nyumba, hata inaenda kuanza karibuni.
One two says, one has visited me. I've seen a miracle. I've been promised a house. In fact, very soon they are starting.
Nikamwambia, oh, asante.
Okay.
Nawaambia hayo ndio maombi yetu hayo.
I told them that is our prayer.
Maombi.
Prayers.
Fedha hizo zitaondoka kwa watu wote waaminio Mungu.
The dismal will go away from everybody.
Zitaondoka kwa wote waaminio Mungu.
The dismal will go away from everybody who believes in God.
Si wahubiri tu.
Not only preachers.
Hata wewe uliye hapa, amini Mungu atakupa makao.
You too is here. Believe God will give you a place to stay.
Amini Mungu atakupa makao.
Believe God will give you a place to stay.
Atakupa makao.
He'll give you a place to stay.
Maana tulitiwa amani.
Because we are called for peace.
Tulitiwa amani na Mungu wetu wa mwanzilishi.
We were called for peace by our God the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tukienda kuomba, barua ziko hapa.
So when we go for prayers, prayer requests are here.
Ni wandugu na wadada wameamini Mungu yuko.
These are brethren who have believed in God.
Usikae na tabu.
Don't stay with problems.
Piga simu.
Just call.
Wazee wako, simu zetu hazilali.
Elders are there. Our phone calls are never your own faith.
Imani yako tunaomba hata usiku.
We pray even at night.
Lakini ujitenge na dhambi.
But flee away from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga simu.
Just call.
Mimi yangu hailali mbali, nalala pale pale.
Mine is normally not far from me, very close to me.
Tena usiku ndo naiongeza volume kidogo.
In fact, at night the volume is too high.
Maana mtu anapiga usiku saa 9, hujui ana shida gani.
Because one is calling at midnight, 3 maybe.
Ameamini Mungu.
He has believed in God.
Duniani njia ziko nyingi za kukimbilia.
There are so many ways to go in this world.
Emergency ziko za kuita zije zimchukue.
There are so many emergency cases, but he has believed in God and calling.
Ela ameamini Mungu anapiga. Basi mtu kama wewe humuombea kwa moyo wote.
So such a person, I normally pray for him heartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mtu huyu duniani njia ziko nyingi za kukimbilia,
Because this man here, there are so many ways in this world to go to and get good things, but he has chosen the way Jesus.
za kupata mema, lakini amechagua njia Yesu. Kwa nini tusimuombee?
Why shouldn't we pray for him?
Na wanapata kwa imani zao.
And they receive by their faith.
Haleluya. Kwa imani yake mtu anapata.
Hallelujah. By their faith, they receive.
Yule ambaye si anapiga tu kubahatisha, wacha nijaribu huenda ikawa, ambaye anapiga akiwa na hakika na ana imani kwamba Yesu ni Bwana ataniponya, anapata.
One who is not just calling to guess, let me try, maybe it will happen. Who is calling being certain, and he believes that Jesus is the Lord, he shall heal me. He'll receive.
Anapata.
He receives.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuwaombeeni wote walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So we pray for all who brought their prayer request here. God to fulfill their heart desires.
Na tumepata imani ya kwamba
And we've got the faith that
ni kuomba na kuamini.
it's praying and believing.
Tusione kuchelewa kwa jambo lolote lile.
We should not feel late in any matter.
Umemwomba Mungu, amini umepata.
You pray to God, believe you've received.
Kiri umepona.
Confess your healing.
Kiri nimepata.
Confess I've received.
Utaona kesho vimekuja.
You will see tomorrow everything coming to you. Yeah.
Bwana atuokoe nalo kila neno la kufaa ndani ya kanisa, katika tawala zote duniani, kila maneno yasiyo ya kufaa, yasiyo ya amani kwa wanadamu.
May the Lord save us from all not worthy in the church, in all nations under the sun, all not worthy that doesn't bring peace to human beings.
Bwana atuokoe nayo.
The Lord to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupe amani kila mahali.
Let him give us peace everywhere.
Sisi ni ndugu, wenye pesa, wasio na pesa, wakubwa kwa wadogo, tu ndugu.
We are brothers. Those with money, those without money, young to old. We are one family.
Amani iwe kwa kila mahali.
Peace to everybody.
Bwana atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa, na afariji waliopatwa na misiba.
The Lord to save us from all not worthy and console those who are bereaved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni duniani, tuko njiani.
We are in this world walking that way.
Tuombe Mungu awape faraja, yote yapite kwa amani.
We pray to God to comfort them. All to go in peace.
Na kama una lako tia hapo ndani, Bwana Mungu wetu atafanya sawa sawa na imani yako.
If you have your own, including the prayers, the Lord our God shall make it happen according to your faith.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Pige magoti tumuombeni Mungu.
We kneel down and pray to our God.
Amen.
Amen.
Tunaamini ya kwamba
We believe that
Mungu ametimiza.
God has fulfilled.
Maana yeye anasema tukiomba lolote kwa jina lake
Because it says when we pray anything in his name,
atalifanya.
he'll make it happen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaamini ametimiza.
So we believe he has fulfilled.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Maana alisema
Because he said,
tukiomba lolote kwa jina lake hilo atalifanya.
when we pray anything in his name, he'll make it happen.
Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
The Father to be glorified in the Son.
Kwa hiyo tunaamini Bwana amesikia na ametimiza kwa jina lake tukufu.
So we believe the Lord has heard and he has fulfilled in his holy name.
Tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes and one sister to close with a prayer.
Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma Bwana. Asante Bwana kwa utukufu wa jina lako Bwana, vile ulivyoweka jina lako hapa Bwana, ukamweka mwanzilishi wako Bwana, tunaziendelea kukuona Bwana. Asante, uinuliwe Bwana, na mtumishi wako Bwana ameshika pale pale. Asante, asante kwa neema yako Baba, umeenda kujibu kila ombi. Tumeona Bwana hiyo mvua umetunyeshea Bwana, maombi ya mtumishi wako unayemsikia vile vile ulikuwa unasikia missionary Bwana na mama mwanzilishi, tunaona mkono wako. Asante, asante Mungu wa mwanzilishi, maana Bwana unastahili, hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa majibu makuu ambayo tunayaona Bwana ukitumia mtumishi wako Bwana. Asante. Angalia Bwana, ibada hii tumeanza na wewe Baba, hivyo Mungu wa mwanzilishi, tufungue kwa amani Bwana, katulaze kwa amani Bwana. Yote ambayo mtumishi wako amelia kwayo, tunaamini umetenda Baba. Kule kwenye misiba Baba, umeenda kufariji hali ya juu, kwa maana Bwana ni kazi yako. Tunaishi kwa neema Baba, tukifa tukiishi Bwana, tukiwa hai ni mali yako. Hivyo Bwana fariji hali ya juu kama mtumishi wako alivyoomba Baba. Asante, maana uko pamoja nasi Bwana. Zidishie mtumishi wako, mwokoe na kila neno baya. Jamii ya mwanzilishi Bwana, endelea kuzungumza nao.
Endelea Bwana kuwatuliza mioyo yao Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Asante, unaweza. Tufumue kwa amani. Wahubiri Bwana kila mahali waliko Bwana, endelea kunena nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza, hakuna kama wewe, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
Amen.
Asante Yesu. Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.